Sikia hii ambayo Melania Trump, mke wa mgombea wa urais wa Republican Donald Trump, amepewa jina la First Lady asiyeonekana kutokana na kutokushiriki sana katika majukumu muhimu ya mke wa rais Marekani. Tangu alipoingia kwenye jukwaa la siasa mwaka 2016, Melania amekuwa akikiuka mila zinazowekwa na wake wa maraisi waliopita, akionyesha kuwa sio lazima kufuata kanuni hizo kwa kila hali. Kwenye kitabu chake kipya cha kumbukumbu, Melania ameweka wazi masuala mbalimbali yaliyomgusa moja kwa moja, kuanzia picha zake za utupu kutoka miaka 1990 hadi uvamizi wa FBI kwenye makazi yake Mar-a-Lago mwaka 2022. Anadai kuwa tukio hilo lilikuwa uingiliwaji wa maisha yake binafsi na kutoa onyo kwa Marekani kuhusu jambo hilo. Melania amekuwa na jicho makini kwenye hatima yake ya kifedha na mtoto wake Barron. Inasemekana alitumia muda mwingi baada ya mume wake kuwa rais kuboresha mkataba wa ndoa yao. Pamoja na hayo, Melania amejipatia kipato kupitia mauzo ya NFTs na hotuba kadhaa alizozitoa kwenye sherehe za watu maarufu. Licha ya hivyo, wachambuzi wa historia kama vile Robert Watson wanamkosoa Melania kwa kufanya makosa ya hiari kama kuvaa koti lenye ujumbe wa "I really don't care, do you?" alipotembelea watoto waliotenganishwa na wazazi wao mpakani. Kwa mtazamo wa Watson, mchango wa Melania hauwezi kufikia wake wa maraisi kama Jackie Kennedy au Michelle Obama. Huo ni mtazamo wake Watson kutokana na Melania, mke wa mgombea uraisi wa chama cha Republican Donald Trump, kuto kuonekana kujishughulisha na kufuata kanuni ambazo zimewekwa kama mke wa rais. Na makosa mengine yameonekana ni makosa ya hiari ya kujitakia mwenyewe kama kuvaa koti ambalo lilikuwa lina ujumbe tata, ujumbe wa "I really don't care, do you?" alipotembelea watoto ambao wametenganishwa na wazazi wao huko mpakani. Hayo ni machache ya kumhusu Melania, mke wa mgombea urais chama cha Republican Donald Trump kwa sasa. Endelea kuungana na sisi kupata taarifa zote za ndani na nje ya nchi. Uko sehemu sahihi.